Karibu sana Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 4 Juni 2021 ameagana na aliyekuwa balozi wa China hapa nchini Mheshimiwa Wang Keng ambaye amemaliza kipindi chake. Katika mazungumzo yaliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma, Mheshimiwa Rais Samia amemshukuru Mheshimiwa Wang Keng kwa jitihada zake za kuendeleza na kukuza uhusiano wa Tanzania na China ambao umewezesha kutekelezwa kwa miradi mbalimbali iliyofadhiliwa na China hapa nchini ikiwemo maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, jengo la Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki lililopo jijini Dar es Salaam na msaada wa shilingi bilioni 35 zilizoelekezwa katika miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais Samia pia amemshukuru kwa ufadhili wa China katika miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu na uboreshaji wa huduma za kijamii pamoja na ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji ambao pamoja na kukuza pato la nchi umesaidia Watanzania wengi kupata ajira. Mheshimiwa Rais Samia amepokea salamu za Rais wa China Mheshimiwa Rais Xi Jinping na amemtakia yeye na Wachina wote maadhimisho mema ya miaka 100 ya Chama cha Kikomunisti cha China, yani CPC, itakayotimia tarehe 1 Julai 2021, na shukrani kwa uhusiano na ushirikiano mzuri kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na CPC na uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na China uliodumu kwa miaka 56. Ameeleza kuwa anatambua kazi kubwa iliyofanywa na CPC katika kujenga China, kujenga na kuimarisha uhusiano wake na mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania, na amemhakikishia kuwa Tanzania itaendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano huo. Kwa upande wake, Mheshimiwa Wang Keng amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa ushirikiano mkubwa aliopata kutoka serikalini wakati wote wa kipindi cha ubalozi, na amempongeza kwa kupokea kijiti cha urais kutoka kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Amewasilisha salamu za rais wa China Mheshimiwa Xi Jinping ambaye amesema ana imani kubwa kuwa Mheshimiwa Rais Samia atafanya mazuri na makubwa kwa Watanzania kutokana na dhamira yake ya kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na hayati Dr. Magufuli, hususan uendelezaji wa miradi ya kimkakati, kuchukua hatua madhubuti za kuboresha mazingira ya kufanya biashara na kuchukua hatua za kisayansi za kukabiliana na janga la ugonjwa wa corona, yani COVID-19. Amesema China itaunga mkono juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Samia na amemshukuru kwa salamu za heri na pongezi kwa chama cha CPC kutimiza miaka 100, ambapo pamoja na kufanya mageuzi na kuleta maendeleo makubwa kwa China kimekuwa kutoka wanachama 50 hadi wanachama milioni 92 na kwa sasa kipo katika mchakato wa mageuzi mengine ya mfumo wake wa ujamaa wenye misingi ya Kichina utakaojenga nchi ya kisasa zaidi na kutoa elimu ya historia ya China kwa vijana wake. Aidha, Mheshimiwa Wang Keng amesema China ipo tayari kushirikiana na Tanzania katika kukabiliana na ugonjwa wa corona. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Mbaruk Nassor Mbaruk. Imetolewa na Mkurugenzi wa Mawasiliano ya Rais Ikulu Dodoma, Juni 4, 2021. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.